Wengine wameleta barua zao ziko hapa, wengine ziko pale kwa sanduku.
Some have brought their prayer request here. Some are there in the box.
Ni mahitaji hayo.
All those are needs.
Wameamini tukiomba Bwana atafanya.
They believe when you pray, the Lord will make something happen for them.
Wametuthamini sisi.
They've esteemed us better.
Tuwaombeeni Bwana watimizie haja za mioyo yao,
We pray for them, the Lord to fulfill their heart desires, to give them their heart desires, and heal them their heart desires.
awape haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao, maana ni matatizo, zingine ni haja.
Because they have issues. Some have some requests.
Awatimizie haja za mioyo yao na awaponye haja za mioyo yao.
May the Lord fulfill for them their heart desires and heal them their heart desires.
Amen.
Amen.
Wametuthamini sisi hapa
They've really treasured us.
na Mungu atawatimizia,
And God will fulfill for them.
maana Mungu yeye hana upendeleo, anafanya kazi na waaminio.
Because God is no respecter of persons. He works with those who believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Na tumuombeni Mungu wetu
And we also pray to our God
atusamehe na atuokoe.
to forgive us and save us.
Anasema ndugu yako akikukosa mara saba, wakamwendea Bwana Yesu, na ndugu yangu anikose mara ngapi?
He says when your brother wrongs you seven, they went to the Lord Jesus.
Mara saba.
How should my brother wrong me 7 times?
Wakaambiwa hata saba mara 70.
They were told even 7 times 70 times.
7 times 7 is 49.
That is 49 times.
Sasa 490.
Now 490.
7 mara 70, 490.
7 times 70, that is 490.
Dada amekukosa siku moja,
If a sister wrongs you only for one day,
ni tangu mwaka jana, ni jirani yako, hata leo ukimwona yule,
from last year, beat your neighbor. Even today when you see them, you are pointing.
nawe hutasamehewa dhambi zako nyingi.
You won't be forgiven your many sins too.
Kinasema tukisamehe watu makosa yao,
The Bible says when you forgive people their trespasses,
ndipo na Baba wa mbinguni naye atatusamehe makosa yetu.
that's when the Heavenly Father will forgive us our trespasses too.
Jirani yako alikosa mara moja, mpaka leo wasema mtu yule na mtu yule na mtu yule, tena wapiga magoti, Mungu niokoe.
Your neighbor wronged you once. Even today you are still pointing them. And this person here, pointing them. You are still kneeling down, God to save you.
Kuokolewa ni kusamehewa, kuponywa ni kusamehewa.
Salvation is forgiveness. Healing is out of forgiveness.
Ndio mtaona maomba, hata yale mliokuwa na imani nayo mnaona yanakuwa mlima, mpaka mgharimike ndio uzima uje.
You'll say you are praying. What you believed in today is so difficult for you. For you to,
Kuponywa ni kusamehewa,
healing is out of forgiveness.
maana wewe na mwingine hujamsamehe.
Because there's somebody you're not forgiven somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine hujamsamehe.
There's someone you're not forgiven.
Amen.
Amen.
Ni dhambi kubwa sana kutosamehe mwingine.
It's a very great sin. Not forgiving someone else.
Na ukisoma Mathayo 6, Yesu alitufundisha kuomba hapa.
And when you read Matthew 6, Jesus taught us how to pray. Okay.
Muwe mkisoma Biblia hii, Bwana Yesu alitufundisha kuomba.
Be Bible readers. Jesus taught us how to pray.
Mathayo 6 ukisoma hapo,
Matthew 6.
anasema ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke.
He says in supplications, don't just shout.
Ukianzia mstari wa 7,
From verse 7.
ninyi mkiwa katika kusali msipayuke payuke
In prayers, don't speak in vain as the heathens do.
kama watu wa mataifa, maana wao hudhani ya kuwa watasikiwa kwa sababu ya maneno yao mengi.
For they think that they shall be heard because of their prating.
Basi msifanane na wao,
Now don't conform yourself with them,
maana Baba yenu anajua mahitaji yenu kabla nyinyi hamjamuomba.
because your Father knows your requests before you pray unto him.
Wengine huweka hata spika, Bwana Yesu.
Some have the speakers very loud and saying, praise God and Lord Jesus.
Maombi unaomba wataka watu wakushangae kwamba wewe ni muombaji.
Praying, and you want people to be surprised with you that you are praying so much.
Watu wakushangae wewe ni muombaji.
People to be surprised with you that you pray a lot.
Mungu hayapokei.
God doesn't receive them.
Amen.
Amen.
Hapana.
Totally no.
Lakini mnapoomba salini hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni.
But whenever you pray, you pray this way. Our Father who art in heaven, may thy name be glorified. May thy kingdom come, and your will be done on earth as it is in heaven.
Utupe leo riziki yetu, tusamehe deni zetu kama sisi nasi tunavyowasamehe wadeni wetu.
Give us today our subsistence. Forgive us our debts as we forgive those who debt us.
Ndugu dada alikukosa mwaka jana mpaka leo yule yule yule, oh, nawe hutasamehewa
Our brother or sister who wronged you last year, you are still pointing them. You'll also won't be forgiven.
dhambi zako, hutasamehewa.
You are many sins will never be forgiven.
Ndio mtaona mwomba mengi hayaji.
That's why you'll pray for a lot, nothing happens good unto you.
Utusamehe deni zetu kama tunavyowasamehe watu deni zao.
Forgive us our trespasses as we forgive our debtors too.
Ndio na wewe ukipiga magoti, Bwana niokoe hapa na Bwana niokoe hapa, Bwana atakusamehe, atakuokoa.
That's when you kneel down, Lord, save me in this area, and Lord, save me in this area, the Lord will forgive you and save you.
Lakini wewe una kisasi.
But you have vengeance in you.
Dada alikukosa mwaka jana, mwaka juzi, hata leo umemwekea kisasi.
Your wife or your sister wronged you last year, the other year. Even today, you are keeping the vengeance.
Utaona biashara zako zinaharibika, maana afanikishaye ni Mungu.
You'll see your business coming down because one prospering is God himself.
Na unapochukia mwingine, unapokosa kusamehe mwingine, hivyo umekuwa adui wa Mungu.
Whenever you hate someone else, whenever you fail to forgive someone else, that way an enemy to God.
Ndio mweza kuona biashara zimedhoofika, maana una mtu hujamsamehe.
You can see your business languished because there's somebody you've not forgiven somewhere.
Haleluya.
Hallelujah.
Una mtu hujamsamehe, iwe ni mkeo, iwe ni jirani, iwe ni dada kanisani, iwe ni ndugu kanisani,
There's someone you've not forgiven. Be it your wife or your neighbor, be it a sister or brother in church.
lakini wewe wataka usamehewe.
But you want to be forgiven.
Hata shida imekuja, uombe upewe.
When problems come, you pray, then you be given.
Unaumwa, uombe Mungu akusikie akuponye.
In pains, you pray God to hear you.
Ndio mtaona mna dhiki nyingi,
You'll see you have so many tribulations with you
maana hujasamehe ndugu, dada, jirani yako, mkeo.
because you've not forgiven a brother or sister somewhere. Be it your neighbor, your wife.
Tuliombee neno hili, watu wapewe kuachilia, wajaliwe kipawa cha kusamehea, kusameheana, mtu na mkewe, mtu na jirani yake.
We pray upon this matter here. People to be given to let it go and be enabled the gift to forgive one another. Forgiving one another. One with his wife, one with a neighbor.
Haleluya, haleluya.
Hallelujah. Hallelujah.
Ndio huambia mtu anapokuambia wewe mjinga huna maana,
I normally tell you, whenever one tells you you are very stupid and worthless, God doesn't consider one insulting you.
Mungu hamwangalii huyo anayekutukana, anakuangalia wewe unayetukana.
He looks at you who is insulted.
Tayari huyo amemjua ni mtukanaji,
This is already an insulting person.
anakuangalia wewe, Kutatoka nini hapa ndani yako?
God will behold you now. What will come out of you?
Sasa hiyo ndio dhambi yako, si maneno ya yule.
Now that is your sin. Not him insulting you.
Amen.
Amen.
Anakutazama yeye, alisema samehe, achilia, usiwe na uchungu na mtu.
God is beholding at you. He said, forgive and let it go. Don't have the bitterness too.
Je, hapo ndani mwako kutatoka uchungu?
Should bitterness come unto you from her?
Kinasema mkasirike, lakini isifike jioni.
It says, be angry, but the sun should not set.
Samehe,
Forgive.
utahesabiwa mwana wa Mungu.
You will be counted as a son of God.
Tuliombeni neno hili,
We pray upon this matter here.
kila aliyechukizwa apewe kuachilia.
All who are offended to be given to pardon.
Amen.
Amen.
Kama alichukizwa na mumewe, ni jirani, ni ndugu kanisani, Bwana amjalie kusamehe na kuachilia.
If you're offended by the husband, be the neighbor, be it a brother in church, the Lord to enable them to forgive and pardon.
Haleluya.
Hallelujah.
Turegeshewe upendo wa ndugu.
And restore in us the love.
Upendo wa ndugu wenu.
The love.
Ndio nikawaambia mwaka huu ni mwaka wa kupendana na kujitakasa.
I told you this is a year to love one another and cleansing ourselves.
Haleluya. Na tukiliombea neno hili, Mungu atatutakasa na kutuokoa na kutupa kupendana.
Hallelujah. When we pray upon this matter here, God will purify us and save us.
Tena Bwana Mungu wetu atuokoe na kila jambo lisilo la kufaa.
Again, the Lord our God to save us from every matter not good, all not worthy.
Kila lisilo la kufaa. Kila lisilo la kufaa Bwana atuokoe.
All not worth the Lord to save us from.
Ombi hili hatuliachi.
We'll never forsake this prayer.
Ni barabarani, ni masokoni, ni mashuleni, ni katika madometri, ni katika nchi yetu, ndani ya makanisa.
Be it on the roads, be it in our marketplaces, in our schools, in the dormitories, be it in our country, in churches.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila neno sio la kufaa Bwana analijua, sisi hatulijui.
Everything not worthy. The Lord knows. We don't know.
Mwanadamu anajua tukako aendako hajui.
A human being knows whence he comes from, but doesn't know wherever he's heading to.
Sisi tunajua ya asubuhi na ya mchana na ya saa hizi, lakini yajayo kuanzia saa hii hatuyajui.
We don't know what happened before this. But whatever is coming after this, we don't know.
So lolote sio la kufaa huko mbele tuendako,
So all not worthy. Wherever you're heading to,
Bwana atuokoe nayo.
the Lord will save us from.
Amen.
Amen.
Tulalapo, watoto wetu wanapokuwa mashuleni, tunapotembea mabarabarani,
Whenever we sleep, our children in schools, whenever we travel around on the roads,
tunapoenda kazini, masokoni, kila sio la kufaa Bwana atuokoe nayo.
whenever you go to your marketplaces, in your places of work, all not what the Lord to save us from.
Na Bwana atafanya, na anafanya mpaka kesho.
And the Lord will know that. And it truly does, even now.
Kuna wokovu mwingi humu humu.
There's a lot of salvation happening around here.
Haleluya.
Hallelujah.
Ombi hili hatuliachi, tuliliachiwa tutalikanyaga kila wakati.
This particular prayer will never drop it down. We were given, we'll keep it to the future.
Na Bwana anaonekana kwa mambo mengi mengi.
And the Lord is manifested in so many areas.
Na kama una lako tia hapo ndani, lolote lile, una dhiki yoyote ile, Ambie Bwana niokoe, niponye.
If you have your own matter, including the prayers, whatever matter you have, whatever matter you have, Tell the Lord, save me and heal me.
Maana sina tumaini lingine, tumaini ni wewe.
Because I only hope in you, Lord.
Vitu vingine huja vikasimama kana kwamba havitaondoka.
Some things come and stick with you.
Lakini avumilie hata mwisho, utaona wokovu ndio huu.
But one patient to the end, you will see salvation coming at you.
Kuna vitu huja mwilini
Things normally come to the bodies,
kupima imani ya mtu,
maybe to weigh your faith, to weigh your level of love.
kupima upendo wa mtu. Umeomba, umeshauriwa, pamesimama.
You've prayed, counseling, nothing has happened.
Kama shetani amesimamisha hiyo, nawe simama kumkiri Yesu ni Bwana na kuamini moyoni mwako,
If the devil has caused that, you to stand firm to confess Jesus and believing in your heart,
kesho utaokoka.
tomorrow you shall be saved.
Utaona hiyo shida imeenda hiyo.
You will see the problem going away.
Pige magoti tumuombeni Mungu wetu.
We kneel down and pray to our God.